Maelfu ya Wakenya katika maeneo tofauti nchini wameendelea kushuhudia uhaba wa mafuta ya petroli ambao umekuwepo kwa takriban wiki moja sasa.
Na wenye magari wamelazimika kupanga foleni kwa zaidi ya saa 5 kwenye vituo vya mafuta.
Lakini licha ya uhaba huu, kampuni ya Kenya Pipeline imesema yapo mafuta ya kutosha nchini kama anavyoripoti Ben Kirui.
Tunaanza katika kaunti ya Garissa. Waendesha magari na wahudumu wa bodaboda wamekwama katika kituo hiki cha Shell ambacho ndicho pekee kina mafuta mjini Garissa. Wengi wamekuwa wakipanga foleni hapa tangu saa 11 asubuhi.
Kama vile mnaona tulirauka kuanzia asubuhi, tumerauka hapa saa 12 kama ambayo tunapiga kura, na mpaka saa hii hatujapata mafuta. Mafuta ni vile unaona ni Shell peke yake ndo nauza mafuta.
Hapa jijini Nairobi hali ni sawia na hiyo, vituo kadhaa vikisalia bila shughuli nyingi kutokana na ukosefu wa bidhaa hiyo muhimu. Ukosefu wa mafuta jijini Nairobi umeathiri vituo kadha wa kadha vya mafuta. Kwa mfano, kituo hiki cha mafuta cha Total, wenye magari wanarejeshwa wakilazimika kutafuta bidhaa hiyo katika maeneo tofauti.
Leo nimeenda kaa petrol station 6, nimeambiwa hakuna mafuta. Kwanza zile za Ngong Road, kaa Leiko, kaa ile National Oil, Lexo, wanaambia hawana mafuta. So this is the only one, na the other one nimepata iko na mafuta ni ile Shell iko Kirichwa Road.
Nimekaa for like 30 minutes waiting kwa queue, na shida ni vile fuel I think pump iko chini, kwa hivyo mafuta hayatuwekewi haraka haraka.
It's almost 25 minutes kutoka nisimame hapa. Nimepata tu line mrefu, kwa nimetoka side ya Ngong Road, nikaingia pale Yaya, nikazunguka petrol station kama mbili hivi, sikupata.
Katika mji wa Kapenguria, kaunti ya Pokot Magharibi, waendesha magari sawa na wahudumu wa bodaboda waling'ang'ania mafuta katika stesheni hii ya Shell. Ilibidi maafisa wa trafiki kuingilia kati kudumisha utaratibu hapa. Katika kaunti ya Meru, inaripotiwa kwamba baadhi ya waendesha magari walilazimika kukesha barabarani baada ya kukosa mafuta. Lakini licha ya hali hii ya uhaba wa mafuta, kampuni ya Kenya Pipeline imesema kwamba bohari zote za mafuta nchini zina mafuta ya kutosha. Kwenye taarifa, KPC inasema kuwa ina zaidi ya lita milioni 69 za petroli na zaidi ya lita milioni 94 za diseli. Kampuni ya KPC imesema ina zaidi ya lita milioni 13 za mafuta taa na milioni 23 za mafuta ya ndege. Taarifa ya KPC ikithibitisha hofu ya Wakenya kuwa uhaba huu umesababishwa na kuzuiwa kwa mafuta na kampuni za usambazaji wa mafuta nchini kwa sababu za kukosa ruzuku ya serikali kwa muda wa miezi 4 sasa. Ben Kirui, Runinga ya Citizen, Nairobi.